Kwanza habari zenu.
Salama, habari yako?
Habari za uzima.
Mungu ni mwema.
Habari za jua kali.
Mungu ni mwema.
Kesho mnaingia dimbani kucheza na Nyasa Big Bullet. Mchezo kwanza tutegemee nini?
Mchezo kama kwao tumewadunda, nyumbani tunawamaliza.
Kama kwao
Tumewadunda nyumbani tunawamaliza.
Mna msingi wa magoli mawili. Kesho mna msingi wa magoli mawili. Kuna mechi mlitoka huko kucheza, mlikuwa mnaongoza, baada ya kufika hapa Taifa mmeweza kufungwa. Kwanza hili mnaingia na tahadhari gani?
Hili tunaingia na tahadhari kubwa, na siku zote mtu anasemaje, njia pa kwenda unapotea, lakini pa kurudi huwezi kupotea.
Njia
Pa kwenda utapotea, lakini pa kurudi unapoteaje? Huwezi kupotea, Haupotei.
huwezi kupotea. Kwa utegemee Simba kupata ushindi
Simba itegemea kupata ushindi Kwa hali yoyote, iwe jua, iwe mvua, iwe kivuli, iwe bahari, Simba anashinda.
kwa hali yoyote ile. Wapinzani ni kama vile wanawabeza kuonekana kama vile mpo mtaani mnafanya hamasa, ni kama vile wanasema kwamba mpo na lambilambi, yani mnaomba mchango.
Kiukweli timu yoyote kubwa, timu yoyote inayojitambua, sisemi vibaya, niseme yani kwanza lazima uwafate mashabiki walipo, uwahamasishe, wajue kwamba tuna viongozi wanetujali, tunao wanachama wenzetu wanetujali. Kwanza tunawahamasisha kwa maneno madogo madogo yaliyoongeleka na hao wenzetu wa upande wa pili kwamba hizo tetesi za unafiki ni za uongo, hawana uhakika na wanachokisema, na ndiyo maana tunafata kuwaambia kwamba uongo wanaousema hauna maana. Ndio maana tunakuja huku sisi na viongozi wetu mtaani.
Wanasema kwamba mmefuria.
Labda wao ndo wanatuambia sisi tumefuria. Sasa tuone kati ya sisi na wao nani anafuria. Siku zote mfamaji haishi kutapatapa, kwa hiyo yule anakufa maji pale alipo anatapatapa tu.
Tegemee Simba kwa msimu huu mnaweza kwenda kuipata robo finali?
Sio robo finali, nusu finali, si akili yetu nusu finali. Robo finali tumeshafika karibuni mara tatu. Akili yetu inawaza nusu finali.
Wanasema kwamba mmechoka.
Na ndio maana tunawafata mashabiki wetu na kuwaaminisha kwamba mwaka huu tuwe kitu kimoja. Maana wanasema Simba nguvu moja na tuwe nguvu moja. Simba tunahitaji kufika nusu finali mpaka finali, sio robo.
Neno lako la watani wako leo wanaingia dimbani kucheza na Zalan. Mchezo kwanza unawapangia matokeo gani jirani zako?
Majirani bwana wanajiita walienda ugenini, eti sasa wako nyumbani. Yaani unamuiba mke mtu chumba cha pili unamuingiza chumbani kwako, eti unaenda kujidanganya no, nimeenda kuoa mali.
Yani kwanza.
Yaani namaanisha hivi, wana Yanga wametoa hela mfuko wa kushoto wakaweka wa kulia, alafu wanajifanya nimeenda kutafuta hela. Yaani wale hawana akili. Wakitaka kujua kwamba wakina nani walikuwa wageni, wawaulize Simba, wawaulize Geita Gold, ndo anajua umuhimu wa kutoka away.
Unaposema kwamba wamechukua hela mfuko huu na wameweka mfuko huu, bado sijakupata hapo.
Maana yake yani Simba, yani hao nani? Yanga wamecheza na wale sijui nitumie lugha gani. Sijui nitumie lugha gani hiyo. Zara ni sawa. Hiyo Zara ni FC. Uwanja huo huo wa Mkapa. Bado tena kwanza hajaingilia geti linalohusika.
Nani
Yanga anacheza na hao Zalani, kapita mlango unaoingilia mbwa. Leo anaenda kusema naenda kucheza na timu ugenini. Ndio sawa sawa na kutoa mkono hela mkono wa kushoto kuweka kulia, na sawa sawa kumuiba mke wa mtu nyumba ya jirani, chumba cha pili kumweka chumba cha kwako. Ndio maana yake.
Wamepitia mlango wa uwani.
Yaani umepitia mlango wa uwani. Nilikuwa hapo uwanjani siku hiyo. Nimeshuhudia shairi zaidi.
Ulivaa nguo gani kipindi hiko?
Nilivaa tu nguo za kawaida. Najua wale wagomvi ukivaa nguo ya Simba atakuchania. Ndio maana nikavaa nguo za kawaida.
Swahili wanasema kwamba kikosi cha Simba ni dhaifu kwa upande wa mshambuliaji. Wana Yanga wanasema kwamba kama ingewezekana wangewakodishia Fiston Kalala Mayele.
Kama dhaifu kikosi cha Simba na sasa tusingepata goli ugenini. Tusingepata magoli ugenini. Sasa wao wamesubiri Kwanza wamenyeshwa na wale wagonjwa, watoto wa watu wamefika asubuhi, wamewapa chai na vitumbua, jioni wamewaingiza uwanjani. Leo ndio akaseme eti Simba oh, wachezaji washambuliaji wao dhaifu. Tumepata magoli mawili ugenini. Wanasema sisi nani wetu wazoefu wana matatizo ya kuona. Yaani sisi mashambuliaji wetu ni wazuri, watamu, tunawaamini kuanzia namba 1 mpaka namba 20 na ngapi, wote sisi wachezaji wetu tunawaamini, hatuna mchezaji mbovu.
Neno lako la mwisho kwa upande wa Simba siku hii, siku ya kesho.
Siku ya kesho, neno langu la Simba kwamba wana Simba tushikamane, tukajaze uwanja, wachezaji tushikamane, sisi tunawafuata nyinyi na nyinyi mnatufurahisha sisi, tunachohitaji ushindi.
Una imani na Juma Mgunda?
Juma Mgunda nina imani naye, si kocha kama kocha wengine. Kwanza tunajivunia tuna kocha mzawa. Wote wawili, msaidizi, kocha mkuu mzawa. Juma Mgunda nina imani naye, kama viongozi wa Simba wana imani naye kumweka pale. Iweje mimi kwa nini nisio na imani naye? Tumeshinda away, tunakuja kushinda nyumbani, tumevunja mwiko wa wale prison. Jamani, tena mnataka nini?
Sio kwamba kifunga mechi mbili Juma Mgunda mnamfukuza?
Kama kocha mwingine tu, kwani kuna kocha wangapi wageni wamekuja hapa na tu wamefungwa na bado tukawakubali? Mpira una matokeo matatu au mane: kufungwa, kufunga, kudraw au kusale. Hiyo ipo. Kwa hiyo asiyeujua mpira lazima aanze kukurupuka, Juma Mgunda mbaya, sijui nani mbaya, nani mbaya, ajui mpira. Mwambie kwanza mshabiki wowote, awe wa Yanga awe wa Simba, lakini Simba wasomi wengi tunajitambua kwamba jua mpira ndeni ushangilie mpira. Ukishangilia mpira bila kujua utakufa.
Neno lako moja kwa Haji Sunday Manara. Juzi hapa imetoka taarifa kwamba adhabu yake imepunguzwa. Wewe kama shabiki wa Simba, kwanza umefurahi adhabu ya Haji Manara kupunguzwa?
Mi huyo kwanza nihusu na sitaki kumuongelea kwa sababu sitaki kumpandisha chati.
Unasema?
Hanihusu, sitaki kumuongelea, sitaki kumpandisha chati.
Oh, nini?
Hanihusu huyo uliyemuongelea, sijui anaitwa nani, hanihusu, simuongelei, sitaki kumpandisha chati.
Nani huyo sasa?
Huyo huyo uliyemtaja.
Nani?
Sijui. Umemtaja wewe, lakini mimi sikumtaja na sina mpango naye.
Shukrani bwana.
Asante. Nani? Hizo ukiona hivyo kuna watu wanachochea manini yale wanaita mapumba, si ndio? Alafu wameweka moto katikati, wanatutokonyoa wana Simba. Wasiangalie bomu lao likoje, kuko kwao linaowahusu. Mdhamini yeye, sijui rais yeye, si muuza jezi yeye, sijui nani yeye. Waangalie lao, sisi la kwetu tunaangalia letu. Yule ni mwanamke wa shoka, nchi inaongozwa na mwanamke, Simba mwanamke tu, Simba tuko juu, hakuna mwingine wowote.
Yanga anaongoza ligi.
Hata sisi tumeongoza ligi.
Lakini Yanga akasema kwamba pale juu hatoki tena.
Hadithi hizo za mfamaji aishi kutapatapa.
Unasema?
Hadithi za mfamaji aishi kutapatapa.
Unasema mpaka msimu unaisha huu Yanga iko juu.
Unataka kuniambia ligi toka imeanza Yanga hajaongoza ligi?
Ameongoza ndio mara kwanza.
Ameshuka hajashuka?
Hajashuka bado.
Aliongoza.
Lini hiyo?
Kumbuka mechi ya kwanza, mechi ya pili, sio? Mechi ya tatu watu wakamshusha, katulia zake chini. Kwanza tunalingana tu, jibu nalo.
Aliongoza kwa masaa. Lakini sasa hivi ameongoza wiki nzima sasa tunaenda.
Tulia bwana, anaongoza nini? Tuna magoli tuko sawa, pointi tuko sawa. Anamuongoza nani? Anamuongoza nani?
Sasa anaongoza msimamo.
Anajiongoza yeye na wanachama wake ambao hawajitambui.
Msimamo wa ligi anaongoza yeye.
Yule mkimbia mpira, yeye mpira uko nje, yeye anakimbia hapa na nani?
Na leo yupo leo.
Sawa, akiwepo. Kwani unataka kuniambia yule hatujakutana naye kimataifa alifanya nini?
Mlikutana naye?
Alifanya nini?
Alifanya vile ambavyo alivyofanya.
Alifanya hivi cha maana, akakimbiza mpira nje ya chaki, ye mwenyewe anakimbia nje ya chaki. Sasa kuna mchezaji mla, kuna makapi.
Joshua Onyango anamjua vizuri huyo.
Joshua Onyango amjui mmoja, hata Joshua Onyango wao Yanga wanamjua.
Nani huyo?
Onyango.
Onyango.
Maana alitenda kosa akasawazisha kosa kwa kichwa. Yule ndio Josh Onyango.
Neno moja kwa Enoch Inonga Baka kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Yanga hata mmoja hajaitwa.
Kwamba wao wanasema kwamba Simba hakuna wachezaji, Yanga wana kikosi bora. Mbona hajaitwa hata mmoja kwenye timu ya taifa?
Hebu wape taarifa sawa kwanza.
Nawaambia wana Yanga kwamba muendelee kujidanganya na kusema kwamba Simba wana kikosi kibovu. Simba ndo Simba, Simba itabaki Simba. Udhihirishaji kwamba wanionyeshe hata mchezaji wao mmoja aliyeitwa kikosi cha taifa, atanioa bure, na kama sio kunioa mimi nitampa pesa kaoe.
Wanasema kwamba Fiston Mayele yuko moto kweli kweli, lakini kwenye timu ya taifa hajaitwa.
Ndio jiulize, yuko moto yuko baridi?
Huyu Mayele ni wa kawaida sana kwenye timu ya taifa.
Tena wa kawaida tu, kama ndala za kuendea chooni.
Unasema?
Kama ndala za kuendea chooni. Ndala si zina thamani ukienda chooni bwana.
Ndio.
Lakini ukivua mlangoni zina thamani tena?
Hazina thamani.
Unaziacha mlangoni unaingia ndani.
Lakini Mayele alikufanya kitu kibaya taifa.
Unataka kuniambia kwani Kagera hajafanya kitu kibaya enzi yake?
Unasema?
Kagera hajafanya kitu kibaya enzi yake?
Naye Sayanga.
Mara nne kama Mayele mzuri. Achukue kiatu mara nne kama alivyochukua Kagere na Boko.
Huu ndo msimu wake sawa kwanza, anasema kwamba amekuja kivingine.
Wa kwanza wa pili.